Noma kabisa ambayo tuko nayo leo pia baadaye utaisikia pale. Ila kwa sasa hivi washikaji zangu, kwa sababu time ya off air ndo hii, niwaambie ya kwamba Bando ni kama alitoa kauli ya masaa 24 kwamba masaa 24 akipita bwana Ibraah hajarudisha ngoma ni kesi sasa hiyo. Sasa masaa 24 yale yalipita. Sasa Bando kauli yake ile kama alisema yeye sasa hivi anataka kutreat mambo ki hip hop, afu akiwa hajachukua uamuzi mzito wa hip hop itakuwa mbaya. Bando atatushangaza kweli kweli. Mimi sitamuelewa kwanza.
Kwamba unataka chukua maamuzi ya hip hop ndo maamuzi gani?
Si ndio tulivyokubaliana? Si ndio alivyopost hivyo?
Kuna maisha baada ya tamko. Ushaelewa eh? Utakuta kuna wazee wa busara wamemfuata, sawa tuishi hip hop lakini inabidi ufanye namna hii. Sasa first tupige story na Bando pia atatuambia mara baada ya masaa 24 amepita na nini ambacho kinaendelea, atafanya nini kwa sababu ya kutaka kujua muendelezo wa issue yake. Hii issue imekuwa kama endelevu hivi, wasanii kushushiana ngoma eh?
Imekuwa kubwa.
Imekuwa kubwa, ya Nandy haijarudi
Sema mimi sioni kama ni issue endelevu wala sioni kama ni kitu kibaya.
wala sio kipya.
Wala sio kipya kwa sababu haki ya mtu haipotei.
Ila unapendezwa nacho.
Yaani mtu ukiona ana haki nacho hicho kitu, acha kupiga piga makelele. Yaani kama mtu ana haki nacho kweli, mpe haki yake. Ila kama hana haki nacho, pambana kaza. Ila mimi sipendi huruma za watu. Yaani mambo ya huruma huruma mimi sitaki. Mtu kama ana deserve kitu fulani apewe, kama ha deserve asipewe.
Sasa kama asipewe.
Ehe. Kwa kama Bando makubaliano yao yalikuwa ngoma alikaa hivyo hivyo, alafu bwana Chinga amekuja kuleta mambo hayaeleweki katikati, atakuwa anazingua.
Makubaliano yetu wale yanasemaje?
And of course leo tunapiga story na Bando eh.
Of course tunapiga story na Bando, lakini pia tutapata mtazamo wa kuweka mtaalamu wa mambo ya digital kuhusiana na masuala ya muziki and stuff like that. Tutajua mtazamo wake ukoje kwenye hili sakata, kwa sababu inabidi tujue kutoka kwa wataalamu kama hawa, haya mambo ya kushushwa shushwa kwa ngoma ikoje. Tena unakuta msanii kutokea Tanzania hapa hapa anamshushia msanii mwenzie kutokea Tanzania. Tumezoea kuona watu wa nje wakishushia watu wa mataifa mengine au vibana. Kwa mfano kuna yule ni Mrwanda alimshushia, ni Mkongo sio alimshushia Mtanzania. Sasa hivi imekuwa kwa Watanzania wenyewe kwa wenyewe, like Nandy anashushiwa na Mr. Tongenyama. Vita kaa kali hivi.
Yaani imekuwa vita ya nyumbani sasa hiyo. Game inapigwa hapa hapa home home. Haina home and away, yani inapigwa hapa hapa home. Sasa lakini mimi ninapojuaga hadi inafikiaga sijajua sheria za YouTube waga wanafuataga nini au hizi digital platforms waga wanazingatia vitu gani kiasi kwamba inakuwaga rahisi sana ngoma kutoa YouTube. Nadhani YouTube wanaweza kawa na matatizo yao binafsi kwa sababu sijawahi kuona watu ngoma ikitolewa kwenye digital platforms zingine zaidi ya YouTube.
Kwa nini?
Yaani sehemu pekee ambayo watu waga ni rahisi kutoa ngoma ni YouTube pale.
Wale wameweka
Utasikia ngoma imeshushwa. Kwa mfano kama hii ngoma, hii video ya Bando ambayo na Ibraah ni ngoma ambayo haipo YouTube tu na haipo video, ila audio kwenye digital platform zingine zote ipo.
oya we. Ipo. Nafikiri YouTube wao wameweka utaratibu huo wa kuweza mtu kuclaim kama ni kitu chako mtu kaiba, wameweka. Hizo digital platform nyingine ni kama hawajaweka huo utaratibu wa kuclaim and stuff. Na nyingi naonaga zinatokeaga kwenye YouTube channel peke yake. So ni wao tu kuweka huo utaratibu wao walivyoweka, na imekuwa rahisi kwa wasanii kuweza kuclaim na kupata haki zao. Sasa sisi tumeona tumcheki Bando atuambie kwanza mara baada ya kutoa ile taarifa kumhusu Ibraah, like Ibraah amefanya figisu, ngoma yake imeshushwa na nini. Kwa upande wa Ibraah nini kilifuata? Ibraah alimcheki ama management yake mpya ilimcheki ama ilikuwaje? Huyo hapa Bando.
Baada ya kutoa masaa 24 alinipigia meneja yake, umeona, alivyonipigia nikaongea naye, akanieleza bana, hizi mambo atakuwa zifike point ya kuisha, na akanieleza situation nzima kuhusu Ibraah kwamba ana changamoto 1 2 3 4 5 6 na anataka tuyamalize. Nikamwambia mimi kwa upande wangu sina maneno, kwa sababu hata hizi mambo pia huku sijapenda. Mimi mtu mzima by the way, na najielewa katika mazingira hayo ya kubishana bishana. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kuona kama ni kitu, kwa sababu hajawahi kuniona katika hiyo engo, anashangaa Bando vipi tena lolote kitu. Baada ya hapo nilipomcheki nikaongea nao, nikasubiria sasa walete condition zao, nikatoa na mimi nikatoa condition zangu, wakasema watanirudia, hawakunirudia. Nikasema nijipe subira hapa, nisikurupuke kwenye masuala ya kulipua nachotaka kukilipua. Umeona? Nimejipa subira by the way mpaka sasa hivi, nafikiri kama masaa 48, umeona, ambayo anatumia leo. Kwa hiyo nataka nione katika masaa 48 wataweza kutimiza ile swala kurudisha video. Umeona? Wakishindwa basi acha nichukue action zangu za kiume ambazo naweza kuzichukua.
Anasema akishindwa,
Atachukua action zake za kiume ambazo anaweza kuchukua.
kwa nini wanafika huko?
Masaa 24 yamepita, ameongezea amekuwa 48.
Ndo action za kiume zinafuata.
Zitafuata action za kiume.
Sema ni kama mchongo umekuwa personal sana sasa hivi eh.
Very personal, very personal. Sitamani tu wafikie pabaya kwa sababu natamani kuona wao pia wakiendelea kupambana kama vijana kujitafutia riziki zao za kila siku. Sasa hivi kwa mfano akapita hata hayo 44. I mean 48, utafanya nini Bando?
Ndio. Yaani ndo pap kumekucha.
Ndio anapita sasa na yenyewe. Utafanya nini utafanya?
Dude alijarudi. We Bando wewe.
Mimi nafikiri ni mtu ambaye anatumia busara na akili katika kila kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo nafikiri hata hii nitakachokifanya unamuumiza huku mtu huku unamchekesha. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho nitakifanya. Sitaki kusema ni action gani nitachukua, lakini inawezekana zikawa za kisheria au zinawezekana sio za kisheria zikawa za kiume kama yeye anavyotaka, twende kiume ume. Umeona, inawezekana. Lakini mimi naamini itakuwa fundisho tu kwa watu wengine, kwa sababu lengo ni kutengeneza fundisho kwa mtu mwingine. Ibraah Sharti ameisha watu wengi, nafikiri hii kitu tumeiongelea. Kafanya project na B2K katika makubaliano mazuri tu mpaka amemaliza kufanikisha project, lakini akasema ili B2K aitoe nyimbo yake kwenye digital platform aiweke, inabidi amlipe milioni 5. Umeelewa hicho kitu? Kitu ambacho hakikuwepo kwenye makubaliano ya mwanzoni. Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo ni mtu ambaye sio nikwambiaje, ana miemko ya kukatisha watu tamaa kuelekea kwenye ndoto zao. Umeona? Hasa ukuta mtu paka anaweza kugombana na mtu kama B2K kweli, ndugu yangu. Unamwona huyo mtu kweli anajielewa? Mtu paka anaweza kugombana na mtu kama Bando. Yaani ukiongelea neno peace, maana yake ndani yake ndio umemtaja Bando. Ndio maana watu wengine wanamshangaa, kwa nini mbona afika point hii? Umeelewa hicho kitu? Watu kama kina Dayo japo wamefika point ya kucomment. Dayo nafikika shambulio sana mashabiki kwa sababu ana comment positive katika kipindi ambacho kuna negativity. Umeelewa hicho kitu? Yaani unakuwa ni unafiki huwa anaupeleka katika engo ya unafiki ambayo kiukweli sio engo nzuri. Inabidi vitu tufike point tukanyane, tufike point tuviweke katika engo ambayo mtu ajifunze. Kwa nini? Kwa sababu mtu hata kama anakupaga madili, yani utakiwe kumwandafia kwenye ukweli mchane, mwambie kabisa hapo umezingua, hapo uko sawa.
Washikaji zangu, uaminifu, heshima na mawasiliano ya wazi ni silaha kuu za kulinda mahusiano, ndoa, undugu, urafiki. Nadhani Bando na Ibraah wameshindwa kuwa na mahusiano, undugu na urafiki na akili timamu vimewashinda.
Bwana.
Kitakachofuata sasa hivi itakuwa ni maamuzi.
Sasa akili timamu hapo imeingiaje?
Kuna muda mambo mengine una control kwa kutumia tu akili zako timamu. Kwamba sasa hivi nimemkwaza mwanangu, sasa hivi nimeshusha ngoma ya mwanangu kwa akili timamu, hapa tunapoteza hela. Mbele mbele watu wanakaushaga, wanakuacha bwana, kama hiyo ngoma uitumie wewe, anapokuja kufungulia kesi pale anataka bilioni kadhaa za kutosha, ndo anaenda hivyo siku zote.
Of course. You said that, you said that.
Kwa sababu siku hizi wanasema tena, siku hizi, zamani ilikuwa wanasema ukitaka kumuua nyani, siku hizi sasa imebadilika.
Usimwangalie usoni. Unamwangalia na unamuua.
Usoni una nyani anaangaliwa na analetewa mahindi na vindizi, anapewa pewa kabisa, nyani nyani nyani, akijaa tu kuisha habari yake.
Na anauawa.
Kwa siku hizi mambo yamebadilika.
Sasa sisi tuko na Kweka. Kweka bwana ni mtaalamu wa masuala ya digital. Amewasaidia wasanii wengi sana kwenye kupata pesa zao kupitia digital platforms tofauti tofauti. Yeye ana mtazamo juu ya hili swala la Bando na Ibraah. So anatuambia hapa kama mtaalamu wa digital, mtazamo wake ukoje?
Kwa kilichotokea kati ya Bando au kinachoendelea kati ya Bando na Ibraah, kimsingi sio jambo jema, na nikirudi sasa kwenye upande wa digital, hiyo sio namna tulivyofundishwa na wala sio namna ilivyo. Kwa hiyo naweza nikasema kila mmoja ana namna ambavyo anaitreat, lakini kimsingi tukumbuke biashara ya muziki imekuwa more advanced na tupo kwenye era ambayo tunaweza tukasema ni reasonable. Sasa ambacho tunakiona mmoja anajaribu kuona kwamba anahitaji split, lakini tukumbuke mziki is not all about split. Ni issue ya turudi kwenye ukweli wa biashara kwamba mziki ni biashara. Sasa hizo split haziwezi zikatokea kama hamjafanya biashara, na nikisema hivyo namaanisha kwamba mradi split itokee lazima kuwe na mazungumzo ya awali, sio mazungumzo yanakuja kutokea baada ya kitu fulani kutokea, ambapo kimsingi tunaona wimbo umetoka na pande zote wame pause and then sasa hivi ndio wanakuja kunegotiate mitandaoni kwamba I need split, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kwa hiyo tunadhalilisha tu biashara ya game, na kiukweli hiyo ni kama inafundisha ya zaidi ni kwamba tunazidi kutengeneza matukio mabaya sana kwenye hii tasnia. Kwa
Ndio hivyo, vijana ndo wameamua waende hivyo sasa. Wao wameona njia rahisi sasa hivi kusolve michongo yao. Ndio hivyo, yani kushushia na mangoma nini.
Sema kama vijana, as I told you before, sipendezwi na utaratibu huu. Mimi utaratibu ninaupenda, wakae, waongee, wamalize, waendelee kuingiza pesa kupitia muziki. Tena ukizingatia kesho ndo siku yetu vijana au vibane, tarehe 12 mwezi wa 8, ambapo for the first time ilianza kuadhimishwa tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2000. Na lengo ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha vijana wanazijua hizi sheria, tamaduni zao, kuziweka katika standard nzuri, lakini wao pia kupata nafasi ya kuongea na kujadili mambo yao. So kesho ni siku ya vijana duniani. Ushanielewa? Sasa hivi nikikuuliza kwa haraka haraka, Rich Msafi, ukiangalia kama kijana, unahisi kipi ni kipaumbele cha vijana wengi kwa sasa hivi?
Vipaumbele vya maendeleo au vyovyote.
Vyovyote tu ambavyo wewe unavijua.
Ambavyo ukivitizama hiki kweli kipaumbele cha vijana.
Kipaumbele cha vijana wengi sasa hivi wanahitaji amani ya moyo ya kile wanachokifeel ndani ya mioyo yao. Yaani wanachokitaka kikubwa ni amani ya mioyo yao.
So kipaumbele chao.
Kwa maana kwamba kwenye mioyo yao vijana wengi sasa hivi ukipita utakuta anataka maisha mazuri, anataka gari, anataka demu mkali. Yaani vijana kitu pekee wanakihitaji sasa hivi duniani ni wanataka amani ya moyo wao. Yaani vijana sio kwamba labda wanataka kazi, labda sisi tusumbuane, sijui tuende zetu shambani, sijui nini. Vijana wanataka tu yani yeye awe na amani, awe tu yani anajua kwamba yani mimi nimelala zangu vizuri, nimeoga, nimekula, na kademu kangu kazuri, nikapigia baby I love you.
Peace of mind.
Yaani vijana hawataki stress. Kwa hiyo vijana wengi wa sasa hivi kitu kikubwa wanachokitaka, wanataka sana amani ya moyo. Hata vitu vingi wanavyovifanya, ukiona sijui kijana anahangaika, anapambana, anatafuta amani ya moyo wake. Ndio maana vijana wengi sasa hivi ukiwazingua kwenye mapenzi, kumove kutoka kwa mpenzi huyu kwenda kwa mpenzi huyu, hao ni kazi, kwa sababu anachokitafuta ni amani ya moyo wake.
Alright. It's easy.
Yaani hataki kuteseka. Zamani mtu alikuwa akiachwa anakaa miaka 3 4, yani umtongozo unavyojua wewe miaka 7, mtu anatongozwa miaka 7 akubali tu.
Kwani unasomea udaktari?
Ndo zamani ilikuwa hivyo kwamba ni mtu wakiachana kwanza anajiona ana gundu dunia hii, anaona amekoswa, yani kwamba yani nakuaje, yani mimi niliachana na mpenzi wangu, kwa nini tulichezeana? Mtu anakaa miaka 10 hataki mambo ya mapenzi.
Na
Sasa hivi vijana akiachwa siku 3 ya 4 yuko penzi jipya, wanaendelea na mambo mengine.
amani ya moyo.
Kwa vijana kikubwa wanachokipenda, wanataka amani ya vijana wanataka amani ya mioyo yao.
Kipaumbele chao kwa sasa hivi ni amani ya moyo. Alright. Ni kama tunaendana kwa sababu mimi kipaumbele ambacho nimekiona kwa vijana wengi sasa hivi ni afya yao ya akili. Ndio kipaumbele kikubwa ambacho naona vijana wengi wanakipambania, kuwa na afya ya akili iliyo nzuri. Ushanielewa? Kwa sababu wengi wamekuwa kwenye depressions and stuff. Mara baada ya kuona madhara ya depressions, zimeona vijana wengi wanapambana kuhakikisha afya ya akili inakuwa sawa. Sasa sisi tupo na Maarifa Big Thinker.
Mimi nafikiri Maarifa Big Thinker tuje naye baada ya kwenda kulianza sala pili la Planet Bongo.
Alright, after kibajaji chetu au before?
Yeye atuambie Tuanze tukasikize kwanza kibajaji chetu, tuingie sala pili, then tukirudi sasa na wanaitu wanaotusikiliza pia watuambie wao kama vijana wanadhani kipaumbele chao ni kipi.
Oh yeah. Watuambie kipi ni kipaumbele?
Wewe kama kijana kipaumbele chako ni kipi mshikaji wangu? Wewe na wewe tuambie, tuandikie kupitia 06 83 80 29 66. Lakini pia tukirudi nitakuja kupokea simu washikaji zangu, mniambie vipaumbele vyenu ni nini vijana.
Ndio.
Kama wewe kipaumbele chako ni madem, sema. Kama kipaumbele chako ni kukopa, sema. Kipaumbele chako ni kazi, sema.
Sema.
Yaani wewe sema kipaumbele chako ni kipi kijana mwenzangu. Mzee tulia, isho isiingiliwe tafadhali.
Au hata kama mzee anajua kipi ni kipaumbele cha vijana anaweza akawasemea. Nikiwa kama mzee wa makamo naona kipaumbele, unataka vijana tu.
Nataka niwasikie vijana. Nataka niwasikie vijana. Yaani vijana waeleze shida zao.
Vipaumbele vyao ni vipi?
Kwa sababu wazee watakuwa watakuwa wanatoa mtazamo kwamba kwa mimi ninavyoona vijana vipaumbele vyao, mimi nataka vijana wenyewe watuambie.
Aha, sio kipaumbele chao wajisemee, si ndio?
They have to kill their own self.
Sawa.
Kwa sababu maisha ndo haya haya. Jiue mwenyewe, tuambie kijana, wewe kipaumbele chako ni kipi?
Ni kipi? All right.
Je, ni chips mayai? Kipaumbele chako nini kijana mwenzangu?